Ongoza pale inapotokea kuna mtu ameingia kwenye eneo la mtu mwingine akajenga akaishi, mimi namuomba wakae wazungumze, ingawa haki mwenye ile hati yake ni kukuta kiwanja chake kisafi, hata hiyo kuvunja gharama itakuwa ya wewe uliojenga, chie kiwanja chake kikiwa kisafi. Lakini huwa nawaomba sababu sisi ni binadamu, kwamba wakae wazungumze kama alivyokaa Bwana Samuel. Yule bwana baada ya kuzungumza aliwachia ile hati,
Hati kila kitu tayari tushakabidhiana.
Mshakabidhiana. Huyu bwana leo anaishi maisha mazuri, ile hati mtamsaidia kwa sababu nyumba ziko mbili, wafanye subdivision, kila mtu apate hati yake.
Na tunashukuru sana.
Kesho na kesho kutwa atawaachia urithi watoto wake kwa hati. Haki yako ni haki yako. Kama haki yako kuondoka, maana haki yako ni nini? Kuondoka. Kama haki yako ni kumiliki, haki yako itakuwa ni nini? Tutafute suluhu za muda mrefu ili tuweze kuishi maisha yetu na mali zetu ziwe salama. Jamani, nawashukuru.